Hello, karibuni tena wapendwa katika channel yangu ya JohnTech and Social Media Expert. Leo naenda kudokeza kitu ambacho unatakiwa kufahamu kama wewe mwana YouTube. Hapa recently kwenye mwezi huu wa kwanza 2025, YouTube iliweza kupunguza monetization eligibility, yani uwezo wa wewe kuanza kuingiza hela katika nani kupitia mtandao wa YouTube. Kama zamani unavyofahamu, ilikuwa ni subscribers 1000, ambapo ulikuwa unatakiwa uwe na subscribers 1000, pia uwe na masaa 4000 yaliyoangaliwa na watu, yaliyotazamwa na watu kupitia video zako za kuanzia dakika 3 au uwe na masaa 3000 kwa upande wa shorts, au uwe na 3 million viewers, yani ambao ni milioni 3 viewers kupitia shorts zako za nani, kati ya hivyo vigezo vyote. Lakini kwa sasa YouTube imepunguza vigezo hivyo na kufanya basi viwe rahisi wewe kuwahi kuanza kuingiza hela kupitia YouTube. Bila kupoteza muda naenda kuonesha jinsi gani unaweza kutambua kwamba wewe umekizi vigezo vya kuanza kuingiza hela YouTube. Bila kusahau, kama huja subscribe, make sure umesubscribe ili usipitwe na matoleo mengi. Kama unavyoona hapo kwenye screen yako, hapo juu unasema imeandikwa become a YouTuber. Unasema imeandikwa hapa become a YouTuber. Hapa ndipo utaanza safari yako. Ameandika hapa start your journey early. Kwa hiyo ukifanikisha kufikisha vigezo hivi utaweza kujiunga na membership, utaweza kuwa kwenye super, na pia utaweza kuweka maduka online ambapo utaweka bidhaa zako ili kuziuza online. Bila kupoteza muda, ukishuka hapa chini pia utaangalia kwenye subscribers hapa, ukiangalia huku mwisho kuna subscribers 500, unahitajika subscribers 500, na pia unahitajika uwe umeupload video 3 ndani ya siku 90. Hivi ni vigezo ambavyo unatakiwa umekizi. Hivyo ni vigezo ambavyo unatakiwa umekizi, na pia kuna vigezo vingine ambavyo ni masaa 3000, masaa 3000 kupitia nani? Kupitia videos zako, viewers zako, au viewers milioni 3, viewers milioni 3 wa kupitia shorts zako za YouTube. Hivi ni vigezo ambavyo viko vimewekwa mapema sana na ni rahisi mno mtu kuvifikisha, na unaweza kuanza kuingiza hela kupitia membership, kupitia super engagement with fans, ambapo hapa mashabiki zako wanaonyesha support kwa kutumia baadhi ya gifts ambazo unaweza kuzipokea na baadaye kuzibadilisha zikawa kama hela. Yeah. Pia hivyo ni vigezo vya kwanza. Kama nilivyokuambia kwamba imebadilisha vigezo hivi, lakini haijapata kuondoa vile vigezo vya zamani. Vigezo vya zamani kama unavyoshuka hapa chini, hivi vigezo vya zamani ni kuna watch page ads ambayo ni hii hapa ya kwanza, na ya pili hii kuna shorts feed ads. Shorts feed ads hizi ni matangazo ambayo yanawekwa kwenye shorts ambazo unaziona YouTube. Na hii watch page ads ni pale ambapo mtu anaangalia video yako kutoka kwenye channel yako na kuweza kuona tangazo kwenye video yako, pale ndipo unapoweza kuingiza hela. Hivi ni vigezo vile vya mara ya kwanza kabisa ambavyo vimeshazoeleka muda wote. Hapo ukiangalia chini hapa subscribers, unatakiwa na subscribers 1000 au kimoja kati ya hivi. Kimoja kati ya hivi ambapo unatakiwa na masaa 4000 au uwe na viewers milioni 10 kupitia shorts viewers zako. Yaani hapa ambapo kwenye masaa 4000 hapa ipitie kwenye public watch hours ambapo video zako zinatakiwa zitazamwe ndani ya masaa kwa masaa 4000. Ya, kwa masaa 4000 kwa siku 365 ambapo huu ni mwaka mzima. Ya, huu ni mwaka mzima. Na pia 3 public shorts views milioni 10 ambapo ni last 90 days. 90 days ni miezi mitatu, unatakiwa umekizi vigezo hivyo ili uweze kujiunga na YouTube Partner Program. So hilo ndio somo letu ambalo nilikuwa nakufundisha ni leo, jinsi gani unaweza kuingiza hela kwa urahisi mno muda mfupi, kama unavyoona hapo, 2 subscribers hapa kwa 500. Ukiona kabisa hapa 2 subscribers, hii alama ya blue imeshasogea kwa asilimia fulani hivi na unaiweza kuiona. Lakini ukishuka hapa chini pia 2 subscribers unaweza kuona hapa kwa subscribers 1000. Kwa hiyo baada ya kukizi hivi vigezo vya kwanza hivi, unaweza baadaye ukakizi vigezo hivi vinavyofuata na unaweza ukajiingizia hela kupitia matangazo yanayoonekana katika video zako.
Asanteni kwa kuangalia video hii, natumai umeelewa na umefahamu jinsi gani unaweza kumonetize your channel YouTube kiurahisi zaidi. Pia kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na mambo mbalimbali inaweza kufundisha kutokana na mitandao ya kijamii ambapo inaweza kunufaisha wewe au pia wengine. Asanteni kwa kuangalia video hii. Naitwa JohnTech and Social Media Expert.